Katika Sunan Tirmidhi Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, popote pale. Wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, utapofanya baya basi lifatishie toba kwa jema. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Changanyika na watu kwa tabia njema, tabia njema ndugu zangu, tabia njema. Na tabia njema sio kuchekacheka barabarani. Mchanganyiko watu na wako, watu watakavyokuona, tabia yako, mwenendo wako, namna ulivyo, namna ulivyo. Kuna mtu mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelezea kisa chake, alikuwa ni mwaminifu, alikopa hela. Tutakuja tutakisoma kisa chake kesho inshallah. Sasa Mtume anasema inna Allaha ba'athani liutammima makarim al-akhlaq, Mwenyezi Mungu amenituma mimi kuwa mtume ili kukamilisha tabia njema. Tabia njema, unapoishi na wazazi wako vizuri ni tabia njema, ambayo hiyo ni nafasi ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, watu wazima wenzangu, vijana wa kiume na wa kike, na kuombeni popote pale mtakapokuwa kupitia hizi media, mtakaposikia maneno yangu naomba myafanyie kazi. Allah Allah baba na mama, Allah Allah baba na mama, Allah Allah baba na mama, Allah Allah baba na mama. Wale ambao baba na mama bado wapo hai, mshukuru Mungu. Baba na mama wana thamani kuliko nchi yako ya Tanzania na kuliko uraia wako wa NIDA. Baba na mama, tafadhalini, baba na mama, kwa sababu baba na mama katika Qur'an wametajwa katika sura 9 mara 15. Wabilwalidaini ihsana, wabilwalidaini ihsana, wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mtu mmoja alimuuliza mmoja katika wanachuoni wema zamani, mtajijuaje kama mimi ni mtoto mwema? Akamwambia, utataka kujua kwamba wewe ni mtoto mwema ni kila wakati wa swala unawaombea dua wazazi wako, hiyo ni ishara wewe ni mtu mwema. Sasa kila mmoja kuanzia mimi na wewe, kwa wiki hii, je, tumewakumbuka baba na mama? Baba na mama tumewakumbuka? Baba na mama, baba na mama. Wengine baba zetu washafariki, wengine mama zetu washafariki, lakini kuna wengine humu ndani baba na mama bado wapo hai. Hiyo ni zaidi ya dhahabu. Na ndio maana utaona kwa wenzetu Waarabu wana mila na desturi, baadhi ya Waarabu akifika kwa mama yake anapiga magoti, anamshumu hapa kwenye utosi kuonyesha ile hisia, sawa. Anamchukua baba anamshumu kifuani. Je, tunafanya hivyo? Hatufanyi. Baba na mama, baba na mama, katika watu ambao dua zao hazirudi ni baba na mama. Na leo tunafutari msikiti wa Makonde na misikiti yote Tanzania, chonde chonde, kabla ya kula chochote nyanyua mikono. Watu watatu dua hazirudi. Wa kwanza mzazi anapomwombea mwanaye. Wa pili mtu aliyefunga anapofutari. Wa tatu msafiri. Riwaya nyingine mtu aliyedhulumiwa akisema ya Rabbi, nimeonewa, nimedhulumiwa, ni kweli nimedhulumiwa, ya Rabbi nimedhulumiwa. Uchukue round, utapigwa ruqya zote uponi kwa kumdhulumu mtu. Hata kama yule uliyemdhulumu sio Muislamu kabisa, anaabudu panya, lakini midhali umemuonea ni haki yake. Hiyo kuabudu panya atajuana na Mungu, lakini Mungu hakuachi. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tabia njema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukarimu. Ndio maana Mtume kwa tabia njema, yani Mtume alikuwa anatoa mpaka anafika nyumbani, anauliza wake zake, vipi leo chakula cha nyumbani kimebaki chakula?
Mimi siwezi kutoa chote sababu tabia hiyo sina. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alichinja mbuzi nyumbani, akawaambia watu wa nyumbani kwake, hii mpelekeni jirani yangu Yahudi, hii mpelekeni jirani yangu Yahudi, hii mpelekeni jirani yangu Yahudi. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tusionyeshe tabia njema barabarani, hapana. Kwanza tuanzie nyumbani, upendo kwa familia. Yaani wanajua baba yupo, tunakula vizuri kwa sababu anacho. Huna, watoto wanajua kuishi vizuri, tabia njema. Ukiwaona watu wanatembea barabarani, mwanaume na mwanamke eti wameshikana mabega, mara kidogo wamekaa restaurant wanalishana, ile comedy sio mapenzi yale, ile comedy. Mapenzi ya dhati yapo ndani kwenye siri, yapo ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mlango ngapi ule katika Barzanji? Mtume alikuwa akiwasaidia wake zake kazi za nyumbani. Ha? Kwanza wakana shadida alhaya, Mtume alikuwa na haya zaidi. Wa nini katika ni milango kwenye 10 10 na huko. Sawa. Mlango wa 18. Alikuwa akihudumia kazi za nyumbani Mtume, kazi za nyumbani anawasaidia wake zake, anawasaidia. Hivi chukua mfano, umekutwa unamsaidia mkeo kutandika kitanda, watu wanakuonaje? Mwambie bwana, Baba Zai, naomba usiondoke leo, naomba nisaidie kutandika kitanda. Usemaje Mama Zai? Usemaje? Nimekwambia nisaidie kutandika kitanda. Unasemaje? Kwani hujanisikia? Basi nenda. Mimi nitandika kitanda. Mimi nitandika kitanda. Jamani, kuna sunna nyingine zinatushinda. Au mtoto anambia hebu nisaidie Baba Zai, huyu mtoto hiyo pempa yake imechafuka, hebu ivu, mimi shika pempa, mimi. Huo ukosefu wa adabu huo, mimi. Lakini kwa mwanamke kama na